Ni kambi ya wiki moja ya madaktari bingwa wa Kitanzania na madaktari wabobevu wa masuala ya ubongo kutoka hospitali ya Vanderbilt ya nchini Marekani wakifanya upasuaji mkubwa wa uvimbe kwenye ubongo.
Clinic. Na kati ya hawa wamegundulika wagonjwa zaidi ya 10 ambao watahitaji upasuaji. Na hapa tunaongelea ni ule upasuaji mkubwa, complex surgeries, ambazo baadhi yake zilikuwa hazijawahi kufanyika hapa Bugando. Na hapa kwenye chumba cha upasuaji kama mlivyoona kuna operation ambayo inaendelea. Hii ni operation ya kuondoa uvimbe ndani ya ubongo. Na niseme kabisa kitaalamu, operation inayoendelea hapa ni operation ni kati ya skull base surgeries. Wataalamu tunasema kwamba ni cerebropontine angle chuma ambayo ni uvimbe ambao uko katika eneo lile, na ni operation kwa kweli ambayo ni sensitive.
Dr. Fabian Masaga anasema vifaa hivyo vilivyoletwa Bugando na serikali vimesaidia katika ugunduzi wa matatizo ya kiafya na kupunguza gharama za matibabu kwa wananchi wa kawaida kwa kupatiwa huduma za afya hapa nchini.
Na hata kama hawa wagonjwa tungeweza kuwapeleka nje kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji, gharama zake ni kubwa sana. Sasa uwekezaji huu wa serikali, lakini uwekezaji huu wa kanisa katika kusaidia wananchi umeweza kuokoa hizo gharama, lakini pia pengine kuokoa maisha ya Watanzania ambao wengi ni maskini na hawana uwezo wa kwenda kupata hizo huduma.
Today, we're doing an operation that likely hasn't really been done here at Bugando. This is my fourth visit here.
Daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo na mishipa ya fahamu James Lubulwa anabainisha kuwa takribani watu 6,000 wanaohudhuria kliniki, kati yao 200 hugundulika na shida uvimbe kwenye ubongo.
Wagonjwa kama 200 katika hao 6,000. Na vile vile kwa hapa kwetu katika hao 200 unakuta wengi wana shida za aina mbalimbali ambazo baadhi yao wanafanyia upasuaji, wengine labda kwa sababu kadhalika wanaweza wasifanyiwe, lakini wengi kwa kama mlivyoona kwa vifaa tulivyonao na uwezeshaji ulikuwepo, wengi wanaweza kufanyiwa upasuaji huo.
Upasuaji huu wa uvimbe kwenye ubongo umefanyika kwa wagonjwa 10 kwa kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando.